Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbusha, kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Nikukumbusha kutangaza na sisi ili uweze kuwafikia wateja wako moja kwa moja viganjani mwao. Tafadhali wasiliana nasi ili uweze kufanya hivyo kwa bei rahisi kabisa. Na tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kimbunga cha tozo cha nukia bungeni, wananchi watuma salamu kwa wabunge, wabebesha mzigo wa ugumu wa maisha, wabunge wafunguka, Mwigulu aeleza kamati maalum kuzishughulikia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wasambazaji picha chafu mitandaoni kitanzini, maadmini WhatsApp watajwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mwarobaini wa magonjwa yasiyoambukiza, habari katika ukurasa wa 21. Gazeti Mwananchi limeandika mwanafunzi kidato cha tatu ajiua kwa kujipiga risasi, habari katika ukurasa wa 6. Muswada bima ya afya kwa wote kutoa bungeni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika aililia serikali akidai kupigwa na walinzi wa mwekezaji, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo ya Septemba 12. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ndiyo habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia, bima afya kwa wote iko tayari. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Asema hakuna upungufu wa chakula, awapa WAWATA jukumu maadili, uchumi, uongozi. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika kituo cha mabasi kupaisha mapato Tanzania, habari ni katika ukurasa wa 4. SMZ yataja utajiri wa trilioni 669 uchumi wa buluu, habari katika ukurasa wa 3. Serikali ya onya video za ushoga usagaji, habari katika ukurasa wa pili. Ndani gazeti hili limeandika bunge lataka mifumo kudhibiti ukatili, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango atoa maagizo kudhibiti ajali Mbeya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo likiandika bilioni 120 za NMB za dhamini mkutano wa ALAT, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia koshwa jitihada za WAWATA, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika uwezo wa wanawake vijana kuimarishwa, habari ni katika ukurasa wa 4. NMB yadhamini mkutano mkuu wa ALAT, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wanunuzi wa tumbaku kuchukuliwa hatua, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu leo ni bima ya afya sasa kwa wote, Samia anika kila kitu, mkakati wa kuinusuru NHIF, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Mifuko ya plastiki yageuka kitendawili, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yatoa angalizo video picha zenye maudhui ya ushoga usagaji, habari ni katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili, wanywaji wa maziwa mikoa hii hatarini, habari katika ukurasa wa 15. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika askofu awaonya wanaosaka miujiza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Misa Tanzania asisitiza umuhimu wa kubadili sheria, habari ni katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Huko gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Nabi alia kupoteza nafasi, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tozo za fikia pabaya, Chadema ibebesha mzigo CCM, yadai ndio waasisi wanaoratibu hivyo hawapaswi kulalamika, yambana shaka ya wavaa watumishi wa umma, yasisitiza Waziri Mwigulu ang'oke, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika polisi sasa wabanwa, wakiri madai ya kuhusishwa na mauaji, waamua kujichunguza. Wananchi walitetea jeshi, wataka wazazi kutolinda wahalifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika hatari tupu, wakulima wafugaji wauana, ni wakulima watatu kuuawa kikatili Lindi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni mkutano wa ALAT wadhaminiwa tena na NMB, habari katika ukurasa wa 5. Walimu kizimbani kwa vyeti bandia, habari katika ukurasa wa 15. Rais Samia bima kwa wote yaja, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe kutikisa sherehe za Ruto, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mo Dewji awakumbuka watoto wenye saratani, habari katika ukurasa wa 3. Wafanyakazi Tancut Almasi wamwangukia mfilisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Binti wa askofu wa uawa kikatili, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika tozo bado pasua kichwa, undani wa taarifa hiyo unaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima, yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia ataka malezi ya maadili. Aliyesema hayo jana aliposhiriki jubilei ya miaka 50 ya wanawake wa Katoliki Tanzania jijini Dar es Salaam. Ataka vijana waelimishwe matumizi sahihi ya teknolojia ya mawasiliano, usitumie mitandao watakavyo. Awatoa hofu wa Tanzania kuhusu uwezo wa chakula, ahimiza umuhimu wa kujiunga na matibabu ya bima ya afya. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Uhuru limeandika wabunge 8 CCM kugombea EALA, habari katika ukurasa wa 3. Rungu zito wanaosambaza video ushoga usagaji, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni askari adai simu ya marehemu ilisaidia kukamatwa mtuhumiwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. CAG Kichere, Dr. Abbas wapewa mbinu kudhibiti upotevu wa fedha, habari ni katika ukurasa wa 10. Lakini pia gazeti hili limeandika siku 30 watoto 5899 wabakwa, 1114 walawitiwa, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye limeandika Samia tutachukua hatua kudhibiti kasoro bima ya afya, asema mswada wa sheria bima ya afya kwa wote waiva, habari ni katika ukurasa wa pili. Zanzibar Leo limeandika Hemedi ya kutana na walimu madaktari kaskazini Unguja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watatu wafariki tetemeko la ardhi Guinea, habari ni katika ukurasa wa 9. Spika Zuberi ataka bajeti zinazozingatia usawa wa kijinsia, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Linalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanawake walindeni watoto wenu. Rais Samia asema matumizi mabaya ya teknolojia ya mawasiliano yanamdunisha mwanamke, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia apewa tuzo kuendeleza utalii. Tuzo hiyo ya Pan Africa Award hupewa viongozi wa nchi waliofanya kazi kwa bidii, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika TAWA kufungua fursa upya katika utalii, habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika kisa vyeti, Nabi ang'aka jibu mapigo, ataka sifananishwe, amtaja Klopp. Habari kwa urefu zaidi inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba sasa moto mkali, Mgundani kasiri, Banda mzuka mwingi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Jumatano, Prisons vs Simba saa 10 kamili jioni, uwanja wa Sokoine Mbeya. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika mastaa hefu wa bano, habari katika ukurasa wa 3. Kocha Simba atua Coastal, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Povu macho amchana live Oleguna, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maugo kiduko kazini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti likiandika TPL kesho Jumanne, Mbeya City vs Azam FC saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili likiandika Twiga Stars ya tatu COSAFA, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.